Kwenye kitabu cha Warumi 2:11 neno la Mungu linasema hivi. Warumi 2:11 neno la Mungu linasema hivi: kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna upendeleo. Yeye hawezi akawa amependelea wanadamu fulani na akawapuuza wengine. Kwenye hili jambo la vipawa utapata ya kwamba katika madhehebu kuna watu ambao wanachaguliwa wachache, wanapewa vipawa. Dhehebu ndio inapeana vipawa kupitia uchaguzi ama kupitia kuteuliwa. Sasa utapata ya kwamba kuna chinzi mmoja anafaa aangaliwe ili aweze kufaulu kupata ile kipawa. Kumbuka ya kwamba kwenye madhehebu ni dhehebu ndio inapeana vipawa, lakini kwenye kanisa la ukweli, kwenye kanisa la ukweli ambao ndio mwili wa Kristo, Mungu mwenyewe ndiye anayepeana vipawa. Sasa kwenye kanisa la Mungu la ukweli, waumini wanakuwa vyombo mikononi mwa Mungu kwa kutumika na zile vipawa. Kwa hivyo Mungu anapopeana kipawa kwenye kanisa ya ukweli, yule ambaye amepokea ile kipawa, yeye afanyiki kuwa ile kipawa, bali kipawa ndio inamtumia yule ambaye amepokea. Kwa hivyo yule ambaye amepokea anafanyika tu kuwa chombo, bali yeye sio ile kipawa. Na kama vile tuliona kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 6, neno la Mungu likasema ni Mungu asitendaye kazi zote kwa wote, kumaanisha ya kwamba kipawa ni utendaji wa Mungu, utendaji kazi wa Mungu ndani ya yule ambaye amepewa ile kipawa. Kwa hivyo yule ambaye amepewa anafanyika tu kwa chombo. Kwanza kwa faida yake mwenyewe. Naomba tuweze kusoma hiyo kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 12. Kwa hivyo tunataka tusome hivi kuanzia tutasoma hiyo kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 mstari ni wa 7. Inasema hivi: lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kwa faida ya yule kwanza amepokea. Ile utendaji wa Mungu inamfaidi, kitu cha kwanza. Utendaji wa kazi wa Mungu inamfaidi yeye mwenyewe yule ambaye amepokea. Alafu pia ni kwa faida ya mwenzake, kwa mwingine ambaye pia ameamini. Kwa hivyo yeye anafanyika chombo cha kuwafikia wengine kwa sababu yeye mwenyewe amefaidika na ile gharama ama ile kipawa. Sasa kwa neema ya Mungu tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3, tutasoma kuanzia mstari Tutasoma kuanzia mstari wa 7, kwa sababu hapa kuna ile historia ya yule mtu ambaye aliponywa, alikuwa kilema na alikuwa anakaa kwa ile mlango iliyokuwa ikiitwa The Beautiful Gate karibu na hekalu. Sasa nataka uone jinsi Mungu anatumia mtu kama chombo kudhihirisha kipawa. Ndio uone ya kwamba mtu sio kipawa na hawezi tumia jina ya ile kipawa kujiita. Haya, hebu tuangalie baada ya Mungu kufunua utendaji wa kazi yake ndani ya Petero kwa kumponya yule kilema. Sasa kwenye kitabu hicho cha Matendo ya Mitume 3 tusome mstari wa 9, inasema hivi: watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua. Hiyo ni mstari wa 10 ikasema, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakakaa wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa Tao la Sulemani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabu haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Hapo ndio ile point nilikuwa naomba tuweze kutafakari kwenye hiyo mstari wa 12, ya kwamba ile miujiza ilipofanyika ambaye imetokana na kipawa cha uponyaji iliyodhihirishwa kupitia akina Petro, ambao walifanyika kuwa vyombo mikononi mwa Mungu kwa utendaji kazi wake. Kwa hivyo ile kazi iliyofanyika pale ya uponyaji, baada ya kufanyika kukatokea mshangao, watu wakawa wanashindwa, inakuwaje watu hawa kama sisi, Petro sasa na Yohana, wanaweza kufanya jambo kama hile. Sasa ikawa kwamba Petro alipoona kwamba watu wanashangaa wakijaribu wakifikiria vile wamefanya jambo hile, Petro akawa amewakazia macho mapema na kuambia kwamba sio sisi tumefanya mtu huyu awe mzima. Na akawa amewaeleza vizuri ya kwamba yule Yesu ambao Wayahudi walimkataa ni yeye ndiye aliyemponya. Kwa hivyo kulingana na ile kipawa ambacho ilifunuliwa pale, ilikuwa ni kipawa cha uponyaji. Sasa kama akina Petro wangetaka kuchukua jina ama kuchukua ile jina ya ile kipawa, wangefaa kuitwa madaktari ama waponyaji. Lakini tunaona vizuri, badala ya wao kungoja waitwe yale majina, wakarudisha utukufu kwa Mungu kwa kusema ya kwamba sio sisi tumefanya ile tendo, bali ni Mungu. Kwa hivyo kipawa ilifunuliwa, lakini yeye ambaye alikuwa anafanya jambo hile ni Kristo. Kwa hivyo kipawa hapa tunaona vizuri ni utendaji kazi wa Mungu ndani ya yule ambaye ameamini. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye amepokea ile kipawa hawezi kubali kuitwa kwa majina ya zile vipawa. Atarudisha utukufu kwa Mungu kwa kusema ya kwamba ni utendaji kazi wa Mungu, ni Mungu ndiye anayefanya ile jambo, sio yeye. Kwa hivyo hapo ndio kuna tofauti.